Wanakamati, mlezi wetu wa mashindano haya ni Mheshimiwa Raza, yeye ndo mlezi wetu. Kwa hiyo leo hii tunakwenda katika season hii ya 4, mlezi wetu sisi tunajua yupo hali yake haiko vizuri, lakini tunajua yuko pamoja nasi, na alitupa faraja zaidi kutuambia kuwa yuko zake matibabu, lakini anakumbuka mashindano ya Yamle. Anaumwa, lakini akatuambia kuwa kila jambo litakwenda vile vile ambavyo kama yeye ambavyo yupo. Na ndio maana kurudi tu, watu wengi watapenda kumwangalia, lakini sisi katupa nafasi. Sisi wakubwa hivyo katika hii nchi, lakini katupa nafasi, katuita sisi nyumbani kwake. Kwa hiyo sisi ni faraja kubwa, hatuwezi, yani hatuna cha kumlipa zaidi ya kumlipa kumwombea dua, Mungu ampe afya njema inshallah, tu pamoja. Kwa hiyo leo ugeni wenu nyewe umekuja, tunaona sasa mashirikiano kuwa hata kama tuseme yeye ameondoka tena ameenda matibabu, tunajua leo hii tunaye ndugu Hassan, tunao watoto wake, tunajua vipi ya kuanza pa kuanzia. Sitaki nizungumze sana na nataka nimkaribishe kaimu mkurugenzi mkuu ambaye tuko naye. Kwa hiyo ningeomba kaimu wetu.
Tumshukuru Mheshimiwa Raza. Naomba tumshukuru sana kwa dhati. Mheshimiwa Raza ni mdau mkubwa sana wa maendeleo ya Zanzibar. Anaipenda sana nchi yake kwa dhati sana. Na ni mdau wa michezo. Nafikiri ni mmoja alikuja na ile kampeni ya Saidia Zanzibar Ishinde. Katika miaka hiyo sisi tuko wadogo sana. Nafikiri hapa kuna watu wazima zaidi wanaikumbuka ile Saidia SAZ inaitwa. Saidia Zanzibar Ishinde. Ni mdau mkubwa sana wa swala zima la michezo. Kwa hiyo na mimi niungane na mwenyekiti kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Raza kwa upendo wake wa dhati. Nakumbuka mwaka jana tuko katika sherehe za Mapinduzi, tunayo ligi ile ya Mapinduzi Watoto Cup. Tushakwama, tushafeli katika kuendesha ile Mapinduzi Watoto Cup. Na mimi labda hili pia nisimulie. Lakini Mheshimiwa Raza akatoka yeye bila kuitwa, bila barua. Ndio unaposema yeye ni mdau mkubwa sana wa michezo na mdau sana wa maendeleo ya Zanzibar. Amekuja pale ZBC, mna tatizo gani? Tuna tatizo 1 2 3. Akasema sasa hivi zitakaa sawa. Katoka nje, kurudi namba, napigiwa simu tayari, nendeni sehemu fulani kachukue ni milioni 10. Kwa hiyo nisiseme mengi, labda niseme tu mchango wake ni mkubwa sana kwa Zanzibar. Basi katika harakati zetu bado tunamhitaji sana.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Hassan Mohamed Raza, ni kijana pekee wa kiume wa Mheshimiwa Raza, na mengi yamezungumzwa na mwenyekiti hapa. Naona yeye amemaliza maneno mengi sana, isipokuwa alichosema yeye kwamba mzee vile vile alikuwa anakumbukeni wakati wa matibabu. Mimi ni shahidi, kwa sababu tulivyokuwa huko na matibabu yake tulikuwa miezi mitatu nje ya nchi kwa sababu ya matatizo ya kiafya, na nakushukuruni kwa dua zenu, sababu Mwenyezi Mungu ndio mweza wa kila kitu, lakini dua zenu naye ni muhimu sana. Akaniambia, Hassan, unajua unapozungumza na mwanao katika kipindi kile unakuwa na fikra na mambo mengi. Kwa atakuwa ananipa nasaha za maisha, ananiambia mambo mengi ya kifamilia, lakini akaniambia, Hassan, ahadi ni deni, ukifika mambo yangu matatu lazima ukatekeleze. Ya kwanza ni Yamle Yamle. Mimi nilikuwa nasikia sikia, lakini ukweli niseme nilikuwa sifuatilii sana. Nasikia kuna Yamle Yamle Cup, mzee unajua kuna mambo mengine anafanya yeye, mengine anafanya mimi. Nikamwambia da, sawa mzee, tutafanya, lakini unisimulie sasa mimi nitaanzia wapi? Akaniambia, oh, usijali, kuna watu wangu nini na nini, nikirudi nitakuja, utaenda kuniwakilisha. Kama mimi amenitokea mambo yote, kitu namwombea Mungu mzee ampe afya na maisha marefu inshallah, ili mwakani tukiona uhai na uzima aje yeye mwenyewe, mimi nikae pale, yeye akae hapa. Sasa akaniambia sitaki nirejee tena, lakini akaniambia hiyo historia ya mlipoanzia. Ahadi ya pili akaniambia hii kombe la mapinduzi ya watoto. Kwa hivyo na hii vile vile mimi naijua, na ni ahadi vile vile ambayo ameichukua, na mimi siwezi kusema amenibebesha, lakini amenirithisha. Kwa hivyo kama mlikuwa mna mlango mmoja, sasa mna milango miwili inshallah. Na ya tatu ni kombe la mapinduzi, lakini hiyo alichukua ahadi huko huko wizarani. Kwa hivyo kwanza tunashukuru sana. Na mimi nilipofika tu hapa na alipofika Unguja, katika orodha ya kazi ya kwanza kabisa ikawa hii. Mimi nikaona hii sasa kumbe inamgusa kweli mzee. Kwa mimi vile vile niache kazi zangu zote Nije nimwakilishe na tutimize ahadi. Lakini katika mazungumzo na mimi vile vile ni kijana, mzee alivyokuwa ananisimulia Yamle Yamle Cup, na hapa nimekuja kujua na nimefarijika kwamba sisi ni wadau katika shughuli au mashindano ambao yanashirikisha vijana. Unajua vijana kama hatujaweka busy wanaweza wakafanya mambo mengine, mambo madawa ya kulevya, mbali na kukaa tu bila kufanya mambo yoyote.
Sasa madawa ya kulevya, wizi,
Na mpira ni moja katika, ni jambo la ajira. Unajua wachezaji mpira wote wakubwa duniani walitoka Brazil, Afrika, wote wameanza chini. Hii ni inagusa grassroots. Mtu kama Sadio Mane leo anakwenda wakati wowote, juzi kwenye sama tu akaenda akacheza na watu wake kwao kule kwenye tope.
kwao kwenye tope
Kwa hivyo inaonesha nini? Yeye vile vile anathamini grassroots. Usione hao wote wanacheza kwenye AstroTurf au nyasi kule Old Trafford au Bernabeu. Mimi ni mshabiki wa United, kwa hiyo ndio mimi hawajaanzia tu kuamka, wameamka wamefika huko, wao wanalipwa mapesa kibao. Na sisi Zanzibar inshallah kuna siku mchezaji wetu, kijana wetu atafika atacheza ligi Ulaya, na mimi naomba awe ameanzia huku huku kwenye Yamle Yamle Cup. Atacheza cheza kidogo kidogo, atafika kwenye ligi kuu yetu hapa na ataenda huko juu kama wengine wanavyofika. Kwa hivyo hii ni jambo sio tu tunachosema tunasaidia vijana, lakini ni jambo la kheri na ni jambo la kidini vile vile, sababu tunafanya watu, tunasaidia jamii, tunasaidia vijana. Tulokuja na wazo hili, hii naweza nikasema ni sababu jahria vile vile. Kwa hivyo hongereni sana, na naweza nikasema tu kwamba tumekuwa pamoja miaka 4, na inshallah Mungu akitujalia na afya na uhai na uzima, tutakuwa na nyinyi ili tuje tutimize miaka mingi na mingi na mingi, mpaka mimi wanangu vile vile warisi kuendelea na kuwa na nyinyi, na nyinyi kizazi kingine waendelee na mashindano haya. Kwa mimi niseme hayo machache tu, sina ya ziada isipokuwa kukushukuruni vile vile na nyinyi. Sio nyinyi tu mnatushukuru sisi, lakini sisi vile vile tukipewa fursa ya kusaidia jamii kwa njia moja au nyingine, vile vile tu tukushukuruni.
Nimtunze nani na mshindi sijamjua. Yamle yamle mumeleta mambo, yamle yamle leo tuna jambo, yamle yamle leo kuna mambo, yamle yamle leo kuna jambo.
Natoa shukrani za dhati kwa niaba ya kamati ya Yamle Yamle na uongozi mzima wa ZBC. Kwanza kwa kutupa muda wenu kuja kushirikiana nasi, hii kwetu value yake ni kubwa sana. Manake kubwa kuliko vile ambavyo mnavyofikiria. Tunathamini sana huu mchango wenu, na ni mchango endelevu ambao si rahisi kwa taasisi kama zenu kuwachukua watu mkawabeba kama hivi ambavyo Mheshimiwa Raza anatubeba. Na leo tumefarajika sana sote kusikia sasa anaanza kumridhisha kijana wake kuendelea kuwa nao. Hii ni faraja kubwa sana kwetu. Na tunakukaribisheni ZBC wakati wowote, si kwa Yamle Yamle tu, hata kwa mambo mengine, mkiwa na ushauri katika mambo yote ambayo ZBC tunafanya, basi tunawakaribisha sana. Na mzee wetu, mlezi wetu, afya yake si nzuri, kwa sababu huwa akiwa na afya yake kamili siku zote anajumuika na sisi. Ni wajibu wetu time zote kumwombea dua ili Mwenyezi Mungu ampe afueni aweze kuendelea na kazi zake za kawaida.
Na zawadi nne zile, mchezaji bora na nini na nini.
Kipa bora zote
Nyingine nini unahisi nikamilishe zaidi?
pale kwa bado labda hizo jezi.
Haya, sawa. Rangi gani na gani?
Jezi zote pia mbili.
Haya, hamna neno.
Jezi tu.
Sawa, nyingine haya.
Imebakia kila kitu kwake kimekwenda sawa, imeenda vizuri kabisa.
Aha.
Na Hassan ameongea vizuri sana sana sana.
Kweli.
Yale ambayo tumezungumza juzi, kaniambia kama uko zako matibabu kile Yamle Yamle, kumbe na yeye kumbe ulimwambia kule kule akaizungumza. Tumezungumza na akatupa namba, akatuambia bwana tuko pamoja chochote. Sasa mheshimiwa mimi kanambia na mimi ndo kanirithisha hivi. Kwa hiyo tuzote tuambizane kwa kila hatua, tukamilishe vizuri. ZBC mheshimiwa anataka kuzungumza live hapa.
Kwa nafasi hii kuishukuru Yamle Yamle sana kwamba kazi kubwa mmefanya nyinyi ndio waanzilishi, lakini lengo moja ya Yamle Yamle ni kuleta matunda makubwa sana katika sera yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini na hii vile vile inasaidia kuamsha vijana. Kwa kweli Yamle Yamle imeleta mwamko mkubwa sana, ndio maana mimi nilikuwa moja katika wadhamini wa kampuni ya Zati kwa kupata moyo ya kuweza kusaidia jambo kama hili kubwa ambalo na mimi nitakuwa daima mbele, kwa sababu mnachokifanya nyinyi ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwanza tunaondosha vijana katika vikundi vya kiuni, tunaondosha vijana katika masuala ya bangi, madawa ya kulevya, lakini vile vile tunawekea vijana katika mazingira mazuri sana katika maisha yao. Hata kama wachezaji mnaona wanatoka wale Manchester, Liverpool, Chelsea, Arsenal, wale wote wanatoka kwenye grassroots. Kwa hivyo kazi mnaoifanya ni kubwa sana, serikali inathamini. Sisi kama wadau, nikiwa kama mwanamichezo, nilikuwa mwanamichezo, nilikuwa mwenyekiti wa Saidia Zanzibar Ishinde, nilikuwa mshauri wa rais wa mambo ya michezo. Kwa hivyo nataka nikuhakikishieni kamati nzima ya Yamle Yamle, nataka nihakikishie serikali yangu Mapinduzi ya Zanzibar chini ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kupongezeni nyote nyote kwa jumla, tusongeni mbele, asiye mtu ana Mungu, na hilo ni kazi kubwa, na kazi mlioifanya, na mimi nitasaidia, nitahamasisha Wazanzibari waliokuwa ndani na nje ili tufanikiwe. Tuna uwezo wa kufanya mambo mengi sana. Ijaliwa mwakani tutajiandaa uzuri sana. Lengo letu ni kuwatoa wachezaji kwenye grassroots. Uwezo tunao, nia tunayo, tutafanikiwa. Na mimi nakuahidini nitatoa ukumbi wangu wa Golden Tulip, tuifanye sherehe pale ya kukabidhi mazawadi, ili tuone kwamba Yamle Yamle si jambo dogo katika hilo, na nitakimsolia hali na mali. Kwa haya machache, ndugu waandishi na ndugu tuliozungumza na simu, bado niombeni dua, niombeni kila mnapokuwa na shafaa ili niweze kurecover. Na sasa hivi niko nyumbani kwangu kwa mapumziko mafupi kabla sijaelekea hospitali ya Marekani for the last check up. Asanteni. Nimshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na viongozi mbalimbali wa chama na serikali kwa kupata nafasi hii, kwa kunionyesha hisia muhimu sana katika mazingira yangu mimi. Asanteni sana, nashukuru na naishukuru serikali, na tutahakikisha tunaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa nguvu zote: michezo, afya, elimu, maji, umeme, kilimo, ili kuwaletea Wazanzibari neema, na uwezo huu tunao. Na nikiwa kama mkereketo wa Chama cha Mapinduzi, nikiwa kada ya Chama cha Mapinduzi, nitaendelea kuitetea na kuisimamia chama changu cha Mapinduzi kwa nguvu zote, na haya naitekeleza, natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Yusuf ni mlezi mkuu wa mashindano haya ya Yamle Yamle Cup kupitia kamati yetu kubwa zaidi. Sisi wanakamati tunakuombea na tuko pamoja na wewe kukuombea dua njema, inshallah urejeshe nguvu zako kwa haraka, ili tukuone kule ambapo sisi tumezoea kukuona, kufuatana na sisi katika kila milango, kufuatana na sisi katika barua ambapo sehemu imekwama unaenda kuikwamua wewe na kwingineko. Kwa hiyo sisi tumefarajika sana niaba ya wanakamati kwa ujumla. Asante sana.
Nashukuru sana.
ZBC